Naomba connection in the spirit. Nakataa confusion in the spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naomba Bwana Yesu, Mungu wangu, Baba yangu, anza kujidhihirisha mahali hapa, anza kujidhihirisha mahali hapa, anza kujidhihirisha mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao shetani anaapa ya kwamba hawezi kuwaachilia, lakini naomba siku ya leo Bwana aweze kufungua, Bwana aweze kufungua, uweze kuachiliwa kwa jina la Yesu. Vifungo zikatike, nira zikatike, nira zikatike. Naomba nipewe beat ya worship. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
mambo yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
mambo yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Mambo yote,
Yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Inua mikono yako kwa Yesu, anza kumwambia Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa siku ya leo, kwa ajili ya ibada siku ya leo, kwa matendo yako Bwana, kwa uaminifu wako Bwana. Kuna mahali neno limepitia kwa maisha yako. Maandiko inasema kwamba neno ni upanga, inaweza kuwa kuna mahali imekukata, sio wewe imekata, imekata roho ambayo iko ndani yako, inaondolewa. Usiibembeleze, iambie lazima uondoke. Mimi sitaishi hivyo, sitaishi hivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu ambao amesikia kwamba na hiyo ujumbe ni mimi nilikuwa nanenea. Oh my God, huenda imegusa mahali ambapo umesikia uchungu. Mungu anasema hapo ndipo shida yako iko, na sasa Bwana anataka kutoa katika hiyo hali. Waweza mwambia Bwana Yesu, sasa nikomboe, sasa nimekubali Bwana, nimejua ni jela gani niko, nimejua ni jela gani niko, na ninakuomba Baba uweze kunitoa kwa hiyo jela, uweze kunifungua mambo yote najua.
Jela alikuwa alitolewa, aliweza kufunguliwa, aliweza kufunguliwa. Mwambie Bwana ya kwamba hiyo jela, jela ya shetani, jela ya ndoto mbaya, jela kulisha vyakula kwa ndoto, naomba nifunguliwe Bwana, naomba nifunguliwe Bwana. Baba, naomba hii anga naitakasa hii anga sasa, naitakasa sasa. Nguvu zako ziteremuke mahali hapa, nguvu zako ziteremuke mahali hapa, watu waanze kufunguliwa Bwana. Kila mmoja ambaye alikuwa amefungiwa kwa ndoto, naomba Bwana Yesu achilie nguvu zako, achilie nguvu zako, achilie nguvu zako Bwana, achilie nguvu zako Bwana, achilie nguvu zako Bwana, achilia uwepo wako. Na kamata maroho ya angani na yafilisisha sasa, na yafilisisha pawa yale yote kona mission ya kuzuia watu wako, ninayanyima nguvu, ninayanyima mamlaka, ninayanyima uweza, ninayanyima uweza. Rabashataba rakabakataya rabashatabaganda, jela ya mapepo, jela ambayo mapepo imeweka watu, ninamrusha sasa. Roho wa Bwana uanze kuwafungua. Kuna mtu ambaye amelishwa chakula, kazi yake ikaisha. Rabakataraba rabashataba, naachilia nguvu za Bwana, naachilia nguvu za Bwana. Wale wamefungwa kwa hizo jela waanze kuachiliwa sasa, waanze kuachiliwa sasa, waanze kuachiliwa sasa. Zile ndoto mbaya, zile ndoto mbaya ninazikamata kwa anga, nakamata ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa ndoto, hizo nyoka ambazo zinatembea kwa ndoto ninazishika, nazishika, shika hizo nyoka zichome sasa, zishika zichome sasa. Oh my God, oh my God. Wengine baba wameamuka asubuhi wakapata wamechanjwa, hawakuelewa ni nini, kumbe kuna maagano imewafunga. Ninaitisha nguvu za Bwana, ninaitisha nguvu za Mungu, ninaitisha nguvu za Mungu, ninaitisha nguvu za Mungu. Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Roho wa Bwana anashuka mahali hapa kufungua maisha yako, kukutoa kwa hiyo jela. Oh my God, oh my God, oh Jesus, oh Jesus. Kuna mtu ni innocent, yale maisha anapitia ni magumu sana, haelewi kwa nini Mungu napitia hapa, kwa nini napitia hapa na ninaomba, kwa nini napitia haya Baba, mbona nalala usiku naotesha ndoto mbaya na nimeokoka Baba. Oh my Father, wewe ndio Mungu anaongea na wewe, anasema ya kwamba hiyo jela umewekwa, amekuja kukutoa. Vile minyororo ilianguka wakati wa Petero, hivyo ndivyo minyororo sasa kwa miguu yako inakatakata ikianguka, inakatakata ikianguka, inakatakata ikianguka, inakatakata ikianguka, minyororo yote, minyororo ya utumwa, minyororo ya utumwa, every power, every power, nataka tuangamize power zote za giza, kila maroho, ufalme wa giza, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu ya shetani, madhabahu ya ndoto mbaya, ninayabomoa sasa, ninayabomoa sasa, ninayabomoa sasa. Evil altars, nabomoa, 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 nayafilisisha, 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 nayafilisisha. My God, kuna watu hapa wanafunguliwa na Mungu, kuna watu wanafunguliwa na Mungu. Oh Jesus, oh Jesus, I declare now in the name of Jesus, Anga ambayo wamekuweka ninaingia hapo na kutoa, na kutoa kwa maombi, na kutoa kwa maombi, na kutoa kwa maombi, na kutoa kwa maombi, na kutoa kwa hiyo anga, na kutoa kwa hiyo umaskini, na kutoa kwa hiyo shida.
In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ningependa ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa, ikiwezekana tupate nafasi nzuri hapa, naweza kusogea tu nyuma kidogo, tuingie kwa maombi vizuri. That is spiritual warfare. Kama kuna mtu amefungwa na utoe kwa ibada, kama umefungwa itakuwa labda ni kutaka kwako. Alafu mtoe kule nyuma, karibia tukaweze kuomba pamoja. Karibini tu, karibini tu, na ukuje na imani ya mahitaji yako. Mungu akutane nawe siku ya leo. Mimi sijui unaaminia nini Mungu. Kile unaaminia Mungu unapaswa kutoka hapa nayo. Karibieni hapa. Thank you, Jesus. Wale tu ambao nasikia kwa utakutana na Mungu. Najua mko na mahitaji. Najua kuna watu ambao hapo wamepitia hali zingine ngumu. Hii ni wakati wako.